Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amewataka wanaume kutoa taarifa kwenye mamlaka husika kuhusu ukatili wanaofanyiwa ili kutokomeza matukio ya ukatili nchini. Dr. Gwajima ametoa kauli hiyo leo jijini Dodoma alipotoa tamko kuhusu vitendo vya ukatili katika jamii mbele ya waandishi wa habari. Gwajima amesema vitendo vya ukatili vimezidi kuongezeka hapa nchini, akitolea mifano mbalimbali iliyotokea hivi karibuni ya wanafamilia kufanyiana vitendo vya ukatili. Amesema ukatili haufanywi kwa wanawake na watoto tu, lakini hata kwa makundi mengine ikiwemo wanaume, lakini wengi wao wamekuwa wakikaa kimya. Amezitaja sababu za ukatili huu ni pamoja na migogoro ya kifamilia ikiwemo kugombea mali, pamoja na matatizo ya kisaikolojia na jamii kutotekeleza wajibu wake wa kutunza na kuimarisha ulinzi kuanzia ngazi ya familia. Dr. Gwajima amesema wizara itaendelea kuchukua jitihada zote kuhakikisha ukatili unatokomezwa kwa makundi yote, lakini jamii pia ina jukumu la kuwalinda makundi yote. Aidha, amesema wizara itaendelea kushughulikia mauaji ya wazee na kuwa haitorudi nyuma kupambana na ukatili wa aina yoyote ili nchi na mipaka yake ibaki salama kwa amani, upendo na kujiletea maendeleo.
Kwa kuwa hamwezi kujibu, ila mnatumia hekima tu, na waomba sasa kwa hekima hiyo hiyo msinyamaze, mtoe taarifa, na nawahakikishia tuko pamoja kwa uzalendo wenu wa kukaa kimya na hekima zenu za kukaa kimya. Sasa semeni, sisi tutaweza kuwasaidia hawa wanaume wetu ambao ni baba zetu, ni babu zetu, ni wajomba zetu, ni kaka zetu, ni watoto wetu, ili tuweke masuala haya vizuri. Mwisho, napenda kutoa wito kwa familia, jamii na mamlaka za serikali za mitaa kuendelea kushirikiana katika kufichua vitendo vya ukatili katika jamii na kubaini mapema viashiria vyake, kama nilivyosema kwamba viashiria vinakuwa vimeshatangulia sana, kila mtu anavijua, ila kila mtu anavifumbia macho. Sasa tunafungua milango na kuhamasisha sehemu za kutolea taarifa ili tu kuhakikisha kwamba kuna haki ambayo haipotei, haki inapatikana kwa wakati. Ndugu wanahabari, nitoe wito pia kwa wananchi wote wanaoonewa bila msaada wowote, nao watoe taarifa mapema kwenye mamlaka za serikali za mitaa, na ikibidi wapige simu namba 116 kwa msaada haraka. Wataalamu hapo watafafanua hiyo namba ya 116.
Naye afisa ustawi jamii mkuu kutoka Wizara ya Afya, Amina Mafita, amesema wizara imejikita zaidi katika kuelimisha jamii kwa kuunda mabaraza kuanzia ngazi za vijijini na mitaa kwa lengo la kulinda makundi yote. A-Africa TV, nyumbani kwanza.